Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kwenye Nyundo Exclusive ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter. Bana, leo kwenye Nyundo Exclusive tuna habari ambayo imeweza kushika hatamu kila kona ya mtandao wa kijamii pamoja na kule ambapo wengi wenu mmekuwa mkishinda Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko, ambako habari kuu hivi sasa ambayo imeweza kubang ama kutrend kwenye kila kona ya mtaa ni juu ya msanii mwanadada Amber Lulu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, ila pamoja na hayo pia amekuwa ni mdada mjasiriamali na hata hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia akipokea tuzo tofauti tofauti za Malkia wa Nguvu. Lakini hivi karibuni imetufikia habari ambayo sio nzuri ama habari ambayo imeweza kuwagawanya mashabiki zake na kuwatia simanzi, kitu ambacho sio tu kwa mashabiki wake bali pia hata kwa wapenda burudani wa muziki wa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunazungumzia world wide music, pia wamekuwa wakishtushwa na namna ambavyo matendo ya mwanadada huyu ambao ameweza kutokea. Lakini japokuwa sio yeye pekee amekuwa akifanya hivyo vitu ama sio mtu pekee ambaye amewahi kufanya hivyo vitu, bali ni watu wengi wamekuwa wakivifanya, lakini kwa asilimia kubwa kwa mila na tamaduni zetu za Tanzania tumekuwa tukikemea zaidi na zaidi na zaidi matokeo hayo ambayo tumekuwa tukishuhudia wasanii wengi wakiwa wanafanya vitu vya aina hiyo. Vitu vyenyewe ni aina ambayo imekuwa ikikemewa na serikali yetu ya awamu zote, ambapo wasanii ama watu ambao wana vioo vya jamii kwenye nchini kwetu hapa Tanzania na nje ya Tanzania wamekuwa na trend ama trend ambayo ya kuchukua video za utupu ili kuweza kwenda mjini ama kuwa trend kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti, kitu ambacho kimezua tafarani ama kitu ambacho kimeweza kuwa kinaumiza sana vichwa baadhi ya viongozi ambao wanasimamia sanaa yetu, mila na desturi za nchi yetu na pengine nje ya mipaka yetu. Kumekuwa na habari tofauti tofauti za kuwa kwamba tunakoswa ama tunakosa maadili ambayo wengi tumekuwa tukijiwekea ama maadili yetu dhahiri ambayo wengi tumekuwa tukiyapenda kwenye game yetu ya Bongo Flava, sio tu kwenye game bali kwenye jamii zetu ambazo tunaishi kila siku. Amber Lulu ambaye ameweza kuzifuata nyayo za kama vile Pastor Gwajima pamoja na mwanadada Menina na wengine akina Aunty Ezekiel kwa kipindi hicho. Tunamzungumzia Wema Sepetu, tunazungumzia Mwijaku na wengine kibao kibao na wengine kede kede ambao walishawahi kupata uvumi wa aina hiyo ambao ulisababisha kuteka vichwa vya habari tofauti tofauti na baadaye wakakanusha. Lakini mpaka hivi sasa mwanadada Amber Lulu hajasema chochote juu ya kile ambacho kimedaiwa. Na hivi karibuni dada wa taifa hapa namzungumzia Mange Kimambi ambaye usiku wa juzi kuamkia jana aliweza kupost kwamba watu wengi wamekuwa wakiomba video ya Amber Lulu iweze kurudiwa ili waweze kuona kitu ambacho ameweza kukifanya Amber Lulu. Ni kile ambacho kinashabiana na aliyekuwa wajina wake Amber Rutty, ama kuna nini ambacho amekifanya cha maajabu zaidi. Mashabiki ambao wapenzi wa kuangalia video za utupu ama video za ngono wamekuwa wakiwa na shauku zaidi kuona video za mastaa tofauti tofauti wakiwa wanafanya mambo yao ya faragha, hususani wanadada hao ambao wamekuwa wakifanya mara kwa mara. Na kati ya wote inaonekana mpaka hivi sasa hakuna aliyevunja rekodi ya Amber Rutty ambaye aliweza kushikia rekodi kwa muda mrefu na kufanya maajabu kwenye video yake, na mtu ambaye ameonekana kutokuwa na pressure ni kitu ambacho kama vile alikidhamiria ama ni mtu ambaye mara zote amekuwa akifanya hayo mambo. Na hivyo hivyo imeibukia kwa mwanadada huyu ambaye ni Amber Lulu mwenye mtoto mmoja ambaye amezaa na Boshen. Awali hapo ilidaiwa kwamba Harmorapa pia amehusika na mtoto huyo, na wengi sasa amekuwa akijiuliza, je, kwenye video hiyo Amber Lulu amekuwa na nani ama ni nani ambaye amekuwa akifanya naye mchezo huo, na ambao ameweza kuitazama hiyo video ameweza kumuona mshikaji huyo, na wengine wamekuwa na maswali mengi zaidi. Ila mimi Linyo 169 the Kaka Presenter kutoka Nyundo TV nipo hapa kwa ajili ya kujibu maswali yako yote ambayo umekuwa ukijiuliza na ukitaka kujua juu ya ambacho kimeweza kutokea na kwa nini, ilikuwa wapi, sehemu gani ambapo paka Amber Lulu ilikuwaje mpaka akajishoot video hiyo na mtu wake huyo. Wengi walikuwa wakiuliza ama wakisema Kwamba pengine ni hasira za Harmorapa kunyimwa mtoto na kufanya maajabu ya aina hiyo, na wengine wakisema mbona kama ni utemi wa Boshen ambaye ni kawaida yake kufanya vitu vya ajabu ajabu, basi itakuwa ameamua kuvujisha video hizo baada ya kuonekana kuwa kulikuwa na sintofahamu baina ya Boshen na Amber Lulu. Na wengine wameenda mbali zaidi kusema kwamba pengine Amber Lulu ameamua kutake tension na hivi karibuni pengine anataka kuachia ngoma kali zaidi ama ngoma ambayo itakayoshika hatamu ili aweze kucompete na mwanadada Nandy na wengine tofauti tofauti. Maswali hayo yamekuja baada ya kuonekana kwamba sisi kama Tanzania tumekuwa na trend hiyo ya kuwa tunaachia kiki kwanza kisha baadaye ndio tuachie kazi rasmi. Kitu ambacho kimeweza kuibua sintofahamu ni baada ya kuonekana kwamba aina ya kiki ambayo imekuwa ikiachiwa ama zikiachiwa ni kiki ambazo zinapoteza sana maadili kwa watoto. Na hapo kama unavyoona video ambayo inaweza kukujia hapo, utamuona Amber Lulu akiwa anafanya kitu hicho na kumuona na mtu ambaye anafanya naye. Je, kwa bahati mbaya au bahati nzuri hakuonekana sura, ila mimi nitakutajia ni nani. Ila kabla ya hapo uweze kushuhudia video hiyo, ila hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ili kuweza kuona video hiyo ambayo inapita hapo juu. Na hii ni kwa ajili ya watu ambao wenye miaka 18 na kuendelea. Chunga usiangalie na mtoto mdogo ambaye mwenye umri chini ya miaka 18. Video hiyo ambayo unamuona hapo Amber Lulu akiwa anafanya mambo hayo, yupo na mshikaji ambaye ameweza kujificha sura yake, lakini kama hivyo unavyomsikia sauti yake akiwa anamuelekeza Amber Lulu nini cha kufanya. Na hii ni tenda ambayo imeweza kuonekana mara kwa mara, na Mange Kimambi ameweza kupost kwenye app yake pia, ikiwemo hata watu wengine tofauti tofauti, na akisema maneno tofauti tofauti. Na tunaangazia kumtafuta Amber Lulu mpaka hivi sasa kutuweza kutueleza kwamba imekuwaje kuwaje mpaka video yake hiyo imeweza kuvuja, na hususan kuna watu wanaonekana kwamba wana pattern kubwa na mwanadada wa taifa Mange ambaye anaweza kuzipata habari ambazo za nyeti za watu za ndani, kiasi kwamba watu kushindwa kujua ni nani ambaye wanampelekea habari hizo na ni kwa nini na wanafaidika vipi kulingana na habari ambazo wanampelekea mwanadada huyo. Basi hivyo basi wewe kama mwana Nyundo TV unaweza kutoa maoni yako juu ya kile ambacho kinaweza kutokea kwa wanadada hawa ama wasanii ama vioo vya jamii vya nchini kwetu hapa Tanzania, kwa vile ambavyo wanaweza kuvifanya, kwamba inakuwaje ama nini kinapelekea mpaka wanadada hao kufanya hivyo. Sio tu wanadada, mpaka wakaka ambao wanaweza kurelease video za utupu, video za mambo yao ya faragha, kuweza kuziachia hewani ama hadharani, kuweza kuonyesha watu ni kwa namna gani wanavyokuwa chumbani, ni kitu gani wanaweza kufanya. Tulishawahi kushuhudia pia video ya mwanadada Nandy akiwa na Bill Nass akiwa anafanya mambo yake ya ndani, na hii inaonekana ni swala la endelevu. Na hapa zaidi wanaomba kushirikishwa shirikisho la muziki ambalo hivi karibuni liliweza kumteua Tivu wake kuweza kuwa msemaji, na kwa sasa Tivu ameweza kujiuzulu, pengine angeweza kulisemea hili, na tunasubiri msemaji ambaye atakayefuata kama ataweza kulisemea hili, na sisi tutamfikishia habari hizi juu ya kile ambacho mashabiki wapenzi wa burudani ambao wamekuwa wakiwa wanasononeka ama wakiwa na maoni tofauti na mitazamo tofauti juu ya kile ambacho wasanii ama vioo vya jamii vya Tanzania vikiwa vinafanya kupotosha maadili yetu, ikiwa wao ni vioo vya jamii, ni watu ambao wanapaswa kuigwa kwenye jamii zetu, maana kuna watu wengi wanawaangalia zaidi, ikiwemo watoto, watu wazima na lika la kawaida, kiasi kwamba wanaweza kuwafanya watu kutamani vile ambavyo wao wanavyovifanya. Hivyo basi wewe kama mwanafamilia wa Nyundo TV, nikutakie heri ya kusikiliza vipindi vijavyo. Shukran.